Motion ni finance bill. Hiyo ni ya pili. Mi naanza hivi. Kwa majina si mnajua mimi ni Paul Makanga Mwanga, Vihiga County, Azimio. Kitu ya kwanza, sisi watu wa Azimio waende mazungumzo, wasiende. Sasa kimeumana sababu ya hii finance bill iliwekwa mkono jana. Kwa hivyo ni sheria imepitishwa na maisha msitarajie irudi chini. Mfunge kamba, si kamba, inaitwa belt kwa kizungu. Na napeana kwa mfano, kama hii 2023 16% imewekwa kwa fuel na ni mwaka mmoja, kwa miaka 4. Ndugu zanguni, mi naona hii rika yenye mliambia nyinyi hasola, mtaumia. Nasema hivyo kwa sababu kama 2023 ni 16% imewekwa sheria, come 2024 2025 aongeze 4%, hii kitu itaenda ngapi? Inaelekea 20 ama si 20? Maisha ni ngumu. Hii unga mnasema ni 200, inaelekea hiyo 500. Kwa hivyo ukienda kupiga kura, tafadhali waacha kupiga kura na emotions, ati huyu atanifanyia hivi hivi. Kama baba ataenda huko aseme maneno ya saba, ataambia sasa wewe tuchague IEBC, hata wewe lete chairman. Wewe umebaki na njaa yako. Muhindi alikuwa amekuandika hapa, labda amefunga kampuni, una kazi eh? Utabaki bila kazi. Kwa hivyo siku ya kwenda kupiga kura, tafadhali tumia akili na uone ule mtu utaweka kwa serikali akusaidie, sababu hii maisha, kuna mtu saa hii anapata 30,000, nikiangalia mwezi wa 8 analipa kama kangiri kamoja katatolewa yeah, tax ya nyumba 1.5%. Eh? Mafuta ndio hiyo sasa itakuwa affected, itaingia pale 195 na ikalie tu hapo. Kwenda town itakuwa labda ni 100. Silikuwa nalipa 70. Sasa maisha mnaona itarudi chini ama inaenda juu? Kwa hivyo hata hiyo handshake mnasema itakuja au mazungumzo, hawa watu wanachezea akili yetu. Wacha nimalizie hapo, mtu mwingine pia akuja aongee. Asanteni.